Za Nipashe usiku wa leo ukiwa na mie wenu Swale. Watu wawili wamefariki huku wengine 10 wakijeruhiwa katika shambulizi linalodaiwa kutekelezwa na wapiganaji wa Al Shabaab katika kaunti ya Lamu. Akithibitisha kisa hicho, waziri wa usalama Kithure Kindiki alisema mmoja alifariki wakati wa shambulizi hilo na mwingine aliaga dunia alipokuwa akitibiwa hospitalini.
Eneo la Danisa kwenye barabara kuu ya Lamu kuelekea Garsen, athari za shambulizi lililotekelezwa hapa zingali zinadhihirika, huku maafisa wa usalama wakifanikiwa kuwafurusha wapiganaji wa Al Shabaab waliotorokea msituni Boni. Wa kwanza kushambuliwa alikuwa mwendeshaji wa pikipiki aliyeteketezwa hadi kufa, matunda aliyokuwa akisafirisha yakitapakaa barabarani. Gari hili pia lilishambuliwa na kuteketezwa. Kati ya watu 10 waliokuwa kwenye gari hii ni watano pekee waliopatikana. Wenzao watano hawajulikani waliko. Maafisa wa usalama wakizidisha msako kuwatafuta watu hao ambao kwa sasa inahofiwa kuwa walitekwa nyara.
Asubuhi ya leo nilipoamka
Yakub Ngumbao aliyenusurika kifo katika shambulizi hilo akihadithia yaliyojiri.
nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni wanakimbilia ile Probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi. Niliposimama ile helmet yangu kupigwa risasi ikaanguka.
Mwakilishi wa wadi ya Hindi James Njaga aliyekuwa akisafiri na familia yake alipigwa risasi mguuni katika shambulizi hilo, huku mkewe akipigwa risasi kichwani. Mwanasiasa huyo anaendelea kupokea matibabu. Mkewe hata hivyo aliaga dunia hospitalini. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia wakazi usalama wao, akisema kuwa tayari operesheni kali inaendelea katika eneo hilo. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Kindiki alisema huku operesheni inayoleta pamoja maafisa wa idara ya polisi na wale wa jeshi la KDF ikiendelea, majeruhi wanapokea matibabu na msako wa kuwatafuta waliotoweka pia ukiendelea. Mmoja wa waliojeruhiwa yuko katika hali mahututi huku wengine 9 wakitarajiwa kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.